Uhali gani ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV popote pale ulipo, natumai ni mzima wa afya na unaendelea vizuri na majukumu yako ya kila siku ya kulijenga taifa letu adhimu kabisa, taifa la Tanzania. Karibu katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha mjadala ambacho kinakujia kila siku ya Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia muda kama huu. Siko peke yangu studio, nipo na Binasra. Nipo na dada Nasra pamoja na Helena Steven. Karibuni sana, tuwe pamoja mpaka mwisho wa kipindi hiki. Leo katika kipindi chetu cha mjadala tutakuwa na mada ambayo inasema, inazungumzia hila. Hila. Kuna wanaume ambao wana hila, lakini pia kuna wanawake ambao wana hila, si ndio? Si ndio dada Nasra?
Kweli kabisa. Na hasa
Wapo wanaume ambao wana hila na wapo wanawake ambao wana hila. Sawa?
sana kabisa. Hasa kwa nyinyi wanaume.
Wanaume wana hila sana kuliko wanawake.
Sana kabisa. Wanawake hamna. Wako kama atakuwepo moja moja sana, lakini wenye hila zaidi zaidi wanaume.
Helena, wewe unasemaje kuhusu hila? Nani wana hila zaidi kati ya wanaume na wanawake?
Wanaume.
Wanaume wana hila sana.
Eh.
Kwa hiyo wanaume wana hila kuliko wanawake.
Wanaume wana hela sana kuliko wanawake.
Nini maana ya hila?
Hila kuona tu vitabia vya, yani vitabia fulani fulani vya ajabu kila, yani kupenda kung'ang'ania kitu fulani. Ndio yani ila ipo, ila yani ipo ina maana nyingi na vijambo vingi vingi vya hila.
Kwa mtu ambaye hatosheki na kitu chochote pia naye ni mtu ambaye ana hila, si ndio? Wewe unazungumziaje mtu ambaye hatosheki? Ni ana hila? Helena.
Ndio.
Ana hila eh?
Mm.
Kwa mfano Danasra sasa tunaona kwamba hila ni mtu mwenye hila ni mtu ambaye hatosheki. Sawa? Kwenye kila kitu. Kwa mfano anaweza mtu mwenye hila akarudi ukampa maziwa labda akatamani juisi. Sawa?
Sana kabisa.
Ukampa juisi akatamani ubwabwa. Umeona bwana? Mtu mwenye hila ndio yuko hivyo, sawa?
Yale hata hayo maziwa unaweza kumpa mtu mwenye hila akaona kwamba wenzangu mchana alikunywa mengi, mimi nimepewa kidogo, ile ni hila.
Lakini sasa amepewa kidogo kweli?
Sasa amepewa kidogo kweli, si ndio kilichopatikana? Yaani kitu kimepatikana, ulichopewa wewe ndio unaweza amepewa kwa hiko, lakini yeye ataona kwamba yeye yani yeye kapunjwa, wenzio wamependelewa, ndio hiyo ni hila naitwa.
Sasa mimi ni baba wa familia. Sawa? Mimi ni baba wa familia. Nimetoka, nimeacha hela matumizi. Umeona bwana? Lakini nilivyorudi nyumbani nimekuta katika chakula ambacho umeniwekea nimekuta finyango tatu.
Ndio hila hiyo. Kutokana nini wewe, inawezekana hapo ulipotoka hela yenyewe umeacha ndogo. Mwanamke kajitahidi kabana bana kaenda kununua nyama robo. Kwa hiyo lazima wewe kipande kimoja, mtoto kimoja, lakini wewe ndo baba utakao ujaziwe tele watoto wale mchuzi mtupu. Hiyo ndio hila inayokataliwa.
Sasa baba wa familia si ndio atatakiwa ale kingi?
Sasa ile kingi kwamba unakula kingi sikiwe kingi, kitu cha hiki kipande kidogo. Kwa hiyo watoto wanyimo upewe wewe tu. Wewe unaonaje? Unataka upewe wewe kwa sababu wewe ndo baba.
Nimenunua nyama robo. Sawa? Nimenunua nyama robo. Tupo wawili pale ndani, mimi na wewe, mfano hatujabahatika bado kupata watoto.
Sawa.
Sawa? Hatujabahatika kupata nini? Watoto. Nimenunua nyama robo au nusu. Umeona bwana? Narudi zangu nyumbani nakuta finyango 4 kwenye mboga.
Sasa unafahamu?
Nisiulize?
Sasa sikiliza sasa. Yaani hila tunaosema ndo kama nyinyi. Yaani inaelekea wewe bwana nyama unahesabu. Ndio wanaume wenye hila.
Nahesabu. Nahesabu.
Yaani anatoka pale kanunua nyama yake nusu. Kwa hiyo anahesabu kabisa hivi vipande viwili kula wewe mchana, bahati mbaya au nzuri wamekuja wageni. Kwa hiyo wage mchuzi mtupu.
Bahati mbaya kuja wageni.
Wage mchuzi mtupu.
Sasa wageni watakujaje bila taarifa?
Uwezekani wageni wengine hawajaja taarifa, hawatoi taarifa sababu anatoka tu hapa nani tu chumba cha pili, nyumba ya pili jirani tu.
Sasa nyumba pili unampaje mboga yangu?
Kaja. Unampaje mboga yako kaja na kutana kula utakosa kumkaribisha?
Au mtu labda amekuja pale anamwambia ana shida, njaa inamuuma, Kwa hiyo achukue simu akupigie, mume wangu kuna mtu kaja hapa nimpe mboga kweli.
Yaani wewe mwenye shida njaa inauma anatokea wapi?
Sasa kama hivyo hapa jirani yako kaja pale, mimi njaa inaniuma, analalamika njaa. Njaa inaniuma, wewe ukiangalia chakula ndani kipo, unampa au ndo mpaka akupigie?
Kwa pale hoteli pale nyumbani kwangu sasa.
Si kuombana kwa binadamu, kusaidiana kawaida. Yaani kwamba mwezio leo, yaani leo wewe unakosa, kesho mwezio anakosa. Mwezio akija kuomba kwako ndio iwe sababu kwamba mpaka kupigie simu.
Kwani ikiwa mimi nina kawaida nikitoka zangu kazini nikija nyumbani natazama vitu pale ndani, labda niliacha mchele kilo 5 na utazama ule mchele. Je, uko kilo 5 kweli? Au wewe kama niliacha kilo 5 umepika kilo 1 sasa zitabaki 4, si ndio? Labda kuna unga niliacha pale ndani, sawa? Niliacha kilo 3. Nikirudi na ucheki pale, je, uko kilo 3 kweli? Kuna shida gani?
Ndio hizo ndio hila hizo. Yaani mtu kama huyo utakuta kwamba hata anavotoka nyumbani anakupimia vikombe. Leo huu yaani unga huu kikombe hiki hiki usonge ugali kikombe hiki hiki. Bahati nzuri au mbaya anakuja mamake mwenyewe mwanamume. Kwa hiyo wewe utamsubiri wewe mwanamke akae asubiri mpaka urudi wewe ndo ampe yule mama chakula, au kwamba sababu napika kikombe kimoja, mama mkwe kaja niongeze kikombe cha pili. Utapokuja pale utagomba kwa sio hila kitu gani?
Yule si mama yangu.
Kwa mwanamume mwenye hila ajui huyu mamangu wala huyu dadangu. Mwanamume mwenye hila kwamba alishapanga kwamba unga nyumbani tunapika robo na robo hiyo hiyo. Yaani pale ukiongeza unajua unakuja kugombana naye, ndio hila hizo zinazosema.
Lakini sasa mama akija, mfano mimi na wewe tunaishi pale ndani nyumbani, sawa? Bwana, mimi na wewe tunakula labda tunakula kilo ngapi za mchele? Labda tunakula nusu. Sawa? Mchana tunakula nusu, jioni nusu, si ndio? Kwa ina maana kwa siku tunakula kilo 1. Si ndio? Huyu mgeni akija au mama yangu akija pale ili utoe ile akiba tuliweka, maana mimi nimenunua mchele pale tumeweka labda tutumie mwezi. Sawa? Amekuja mgeni ameshaharibu ile ratiba, si ndio? Inabidi sasa wewe unipigie simu.
Nikupigie simu yani kwani wewe pale nyumbani utakuwa urudi?
Ha?
Wewe nyumbani pale urudi?
Sasa si unanipigia simu tufanye mpango mwingine kwa sababu pale ushaharibika.
Tufanye mpango mwingine vipi kama kitu hakuna kweli? Lakini kitu ndani kipo. Mimi nitachukua nitasave pale, ukirudi ndio nitakwambia kwamba hapa atokea alikuja mkwe, alikuja nani, tumepunguza hivi, kwa hiyo bajeti imeharibika. Lakini nyinyi wanaume sasa hivi, wao wanaume wenye hila, anakuambia anavotoka nyumba, anavotoka kwenda kazini, kama aliacha 2000 hiyo, anakupigia mahesabu hadi kitunguu. Kitunguu utanunua kiasi fulani, utanunua hivi, yani anakupigia mahesabu yote. Unavyoenda gengeni kule gengeni vitu vingine vimepanda bei.
Tena umesikia Dasnati?
Kwa
Tena unakuta mwana mwingine mwenye hela anakupa hela uende gengeni, kwanza anakuhesabia kitunguu, vitu vyote, akisharudi pale anataka vile vitu avihesabu. Kama hela yake ilivyoenda sawa sawa, sasa kuna kitu hakipo. Anakuza hadi hata ibaki 100 anaitaka.
Ndio hila hizo zinazosema.
Lakini sasa si inatakiwa mnapokuwa mnaishi mke na mume, mnatakiwa muishi kwa bajeti.
Sawa, mnaishi kwa bajeti, lakini bajeti inatakiwa mshapanga tayari, ushampa hela mwanamke, mwanamke ndo atajua afanye nini. Lakini sasa wewe utataka kuja kuhesabu kila kitu, hiyo ni hila.
Nimeondoka nyumbani asubuhi, sijanywa chai. Sawa? Sijanywa chai, sijala chakula cha mchana. Na maana mimi nyumbani narudi usiku tu, si ndio? Ninapokuja usiku kile chakula changu natakiwa kijae.
Kwa hiyo akuwekee kile cha asubuhi, cha mchana, vyote akuwekee kwa muda mmoja.
Sasa namaanisha sasa si ndo zile finyango, kwa mfano nyama. Tena mimi kama nitashinda nyumbani siku hiyo, mfano Jumamosi Jumapili. Ukikatakata nyama ile ukiweka jikoni, ikianza kuchemka pale mimi nakuja nafunua na hesabu.
Ndio hila hii sasa.
Sasa ila vipi sasa natazama ziko ngapi?
Sasa alafu kishafahamu ndo inakuwa nini bwana?
Na nazijua kabisa finyango ziko 20. Kwa ina maana kama ziko 20 tuko wawili, wewe utakula 10 na mimi nitakula 10. Sasa ukinipunguzia pale, utakaponiwekea chakula mimi ukinipunguzia pale, nitajua wewe zile finyango umezifanyia mipango mingine.
Mipango gani?
Umekula nyingi kuliko mimi.
Kwa hiyo sasa ndio hila unalosema hiyo, yaani hiyo ndio hila inaukataliwa. Yaani mwanamume kwanza, mwanamume kuhesabu nyama, yaani ndio hiyo hila, ndio yaani hila hiyo hata wanawake hawakaagi kwenye ndoa. Kwa sababu mwanamume anatoka pale kwanza, wewe kutoka sokoni afike pale aanze kuhesabu nyama vipande vingapi, kama umenunua samaki hesabu wale samaki wangapi. Basi siku nikipiga dagaa nao hesabu.
Na hesabu wale dagaa kwa sababu tunaweza tukapanga bajeti pale bwana, mke wangu dagaa hawa wako 50. Si ndio? Dagaa nimehesabu wako 50.
Kwa ina maana kesho hatutanunua tena nini mboga. Tutatumia leo katika 50 tutatumia leo 25, kesho tutatumia 25.
Hivyo.
Budget, maisha magumu sasa hivi.
Na siku tunanunua maharage robo unakuja kuhesabu. Sio hela yako kuhesabu mboga.
Sasa maharage yale nitapanga vifungu vifungu.
Utahesabu.
Yaani nitakata pale. Hii kesho, hii leo.
Sasa hiyo hiyo hii kesho mwanamume mwenye hela kashajipanga kabisa hii ya kula kesho, lakini akirudi kula anataka kuja, mbona umekula vingi? Yaani ndio hila tunaosema. Yaani mwanaume mwenye hila.
Helena, mimi kurudi nyumbani na kuanza kuhesabu vitu vyangu ndani kama mume ni hila.
Ndio hila.
Kwa nini?
Kwa nini urudi uanze kuhesabu vitu?
Kwa hiyo muamini mkeo.
Sasa mimi si ndo kiongozi wa familia?
Kwa hiyo muamini mkeo mpaka uweze kuhesabu.
Sio kama simwamini.
Kumbe na kwa nini?
Lazima kama mume nihakikishe usalama wa familia yangu na vitu vilivyopo pale ndani.
Usalama huo
Huo sio usalama. Yaani huo unaangalia ni kuchunguza. Kama vitu vikiisha, mkeo mwenyewe atakwambia mume wangu kitu fulani kimeisha. Kwani mpaka uchunguze wewe mwenyewe? Yes, atakwambia yeye mwenyewe vikiisha.
Kwani ananunua nani?
kununua wewe sio sababu. Yaani kama unanunua sio sababu kwamba ndo uanze kuhesabu. Wewe umenunua umeshamkabidhi mama, mama ndo anajua kwamba hapa kitu hapa kinaanza kupungua, kwambie baba kitu fulani kinapungua. Lakini hamna. Wewe kila unaporudi kazini unaingia store unaanza kuhesabu mchele leo umetumika kiasi gani, unga umetumika kiasi gani, kweli? Kama sio hila kitu gani?
Wewe una akaunti ya benki. Sawa? Unaweka hela zako pale benki. Si ndio? Kila mwezi unapeleka hela benki, kila mwezi unapeleka hela benki, si ndio? Hautaelezea, ina maana wewe hautaulizia maendeleo ya pesa zako pale benki.
Sasa zile umeenda kuweka pale nyumbani, wewe hujaweka, yani pale yani umenunua vitu vitumike, sio kwamba umeenda kuhifadhi bwana.
Kwa wakati unatumia hela yako benki, unatumia, siku unaenda unaambiwa unaisha, imeisha, hautafuatilia.
Sasa hela ya benki sawa na vyakula kweli?
Si matumizi?
Hamna, ile pesa unapotoa lazima utajua, lakini tofauti na unga ukauchote unga ukapiga mahesabu unga leo tulinunua kilo 10, kwa hiyo leo umepika nusu. Kwa nini ulipika nusu? Yaani mwanamume mwenye hela huyo sasa. Kwa nini ulipika nusu? Yaani hii kujiongezea bajeti tu. Alikuja nani? Alikuja labda dada yangu tena dada mwanamke tena tukaje, mwanamume mwenye hela ndo anapokuwa. Akija dada mwanamke ndo kabisa hii kwa na bajeti. Yaani kwanza ratiba kama hizo mimi sitaki. Huyo ndugu yako akija hamna kupika chakula hapo. Mwambie tu akale huko kwao. Mwambie tu leo mume wangu hajaacha hela. Ya ile ndo hela.
Lakini sasa benki unapotoa hela, ile hela unajua kwamba leo nimetoa kiasi kadhaa ndio. Mimi sasa kama mwenye familia sinatakiwa nijue matumizi ya kila kitu pale nyumbani kwangu.
Ndio maana akawepo mama ndo anajua kwamba hapa kimepungua kitu fulani. Wewe subiri kuambiwa na mkeo, sio wewe ndo kaanza kupekua pekua kule store.
Sasa kwa mfano mimi nimenunua Helena. Kwa mfano mimi nimenunua mchele kilo 100. Sawa? Nimeweka ndani pale. Nikanunua unga kilo 50, nikaweka ndani, si ndio? Vile vitu nitakavyonunua lazima nitavifuatilia kwa sababu mimi ndo nimenunua na mimi najua ugumu wa ile pesa nilivyoipata. Si ndio? Ni hila hiyo.
Ndio ila.
Sasa kama sio hela vipi? Kwa sababu yaani nakuuliza, ndio maana nakuuliza wewe umwamini mke wako? Yaani kwamba ile kwenda kuchunguza chunguza wewe, ile ni hila. Maana kama unajua kabisa mimi na mke wangu yeye ndo anafuatilia kule, wewe nunua vitu weka ndani, kazi yako imeisha. Mwanamke ndo atajua kwamba hapa unga ndani umepungua, mboga ndani imepungua, akwambie. Lakini sio wewe uanze kuhesabu kimoja baada ya kingine. Hiyo ni hila.
Wewe hauna hila.
Mimi sina hila hiyo. Wanaume ndio maana nakwambia wanaume ndio sana wana hila.
Tena umesikia dada nani? Tena ukuta wengine sasa labda ananunua vitu kama hivyo, kama msima bwana. Mchele, unga, kila kitu ananunua, anaanza kuambia mwezi mzima hivyo vitu, anakuambia kabisa mpaka mwezi uishi. Sasa usiombe katikati ya mwezi mwambie vitu kitu fulani kimepungua, anaanza kuuliza kimepungua kimepunguaje? Utasema mlikuwa mpiki.
Ndio hila yenyewe.
Sheria ya dini inasema mwanamke haruhusiwi kutoa kitu chochote cha ndani bila ruhusa ya mumewe. Hiyo ni sheria ya dini.
Sawa. Sasa sawa.
Si ndio? Subiri sasa.
Sawa.
Subiri sasa, ni kwa tunaenda hapo hapo. Wapo baadhi ya wanawake, wanaume wananunua vitu wanaleta ndani, wao wanagawa kwa mashosti zao na majirani. Tumeelewana?
Hii ndio inapelekea sasa mwanaume kila akinunua kitu anajua hichi tutakitumia baada ya muda fulani, anashangaa tu ule muda hujafika, kimeisha faster. Umeona bwana? Hichi tutakitumia baada ya muda fulani, anashangaa kabla ule muda hujafika, kimeisha faster, si ndio?
Kwa hiyo ndo anapata sababu ya kuanza kuhesabu sufuria.
Ya kuanza kufuatilia sasa. Ya kuanza kufuatilia.
Ya hiyo ni hila kutokana na nini? Kwa mfano hiyo ndio maana tukakwambia hila una mwanamke na mwanamume. Hata wewe mwanamke huwezi kuwa yaani kwamba unajua hii bajeti ya ndani ukatoa tu bila sababu, yani kwamba eti kwa sababu ninacho kingi mara ukampa huyu ukampa huyu, hiyo pia ni hila kwa mwanamke, haitakiwi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hiyo pia kama yupo mwanamke anafanya hivyo, hiyo pia ndio hila inayosemwa.
Mm. Mm.
Kwa sababu wewe huwezi kuchukua vitu vya ndani ukagawa gawa tu ovyo.
Mm.
Lakini tunachosemea sisi hapa, kwa mfano wewe mwanamume huwezi kumwambia mwanamke pika unga robo tu au kapika ugali, huu ugali ulipika mwingi, yani kwenda kupunguza kuchota, yani ndo anakashajika sufuria ya ugali jikoni.
Mm.
Wewe unatoka huko kubu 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 na ndevu zinataka kuingia katika maji.
Mm.
Fika pale, hebu mbona nani sufuria hii umeweka kubwa, unaipua unaweka ndogo, ile ndio hila.
Mm. Mm.
Yani kwamba yani una hila, yani una uchoyo fulani, ndio hila yenyewe.
Kwa hiyo hila ni uchoyo.
Ndio yani hila ina vitu vingi tu. Huo ni uchoyo, yani ndio hila, yani lako wewe ni uchoyo. Ndio maana una mind vitu kama vile kwamba ukiona mtu kama usiku ukinunua nyama lazima uhesabu kutoka nini ule uchoyo wako, unaona kwamba hapa watakula watu wengine. Ndio maana ndio hila.
Kwa hiyo kutoa vitu vya ndani, Helena, kutoa vitu vya ndani na kuvigawa, so hila.
So hiyo.
So hila. Kwa mwanaume atafute pesa, anunue vitu, wewe unavigawa.
Na hawezi kugawa hivi hivi. Kuna hivyo basi na wao wanampa.
Wanampa nini wakati mimi kila kitu ndani nimekiweka pale, nimeweka mchele, nimeweka sukari, nimeweka unga, nimeweka maharage, nimeweka dagaa, kwenye friji samaki wapo, nyama ipo. Wao wanampa nini?
Kwani hivyo vitu haviishi, si vitaishi?
Naongeza. Vikisha mimi huwa naongeza.
Sasa sikiliza mbwana.
Mm.
Yaani kupeana katika jamii jambo la kawaida. Ila tunachosemea kama mwanamke atakuwa anatoa kupitiliza, ndio itakuwa ila kwamba yani kwa sababu tu kaona mume wake ndani kaeka kila kitu, basi leo kachota unga kilo 3 kampa yule, yule pia tunamuita mwanamke yule ana hila, ana hapendi maendeleo.
Mm.
Yule ile ni hila.
Mhm.
Lakini kama kusaidiana tu na mwenzake kikawaida sio hila.
Mm.
Haiwezekani wewe uhesabie jana alikuja fulani hapa alichukua unga robo kwa siku moja, hiyo wewe utahesabu wewe mwanamume ndio utakuwa na hila.
Mm. Kwa sababu kuna wale wanawake ambao wana mtindo wa kuja kuomba kitu, kwa mfano anakuja anaomba kila mpango wake anakuja kila siku anakuomba, naomba unga nikakazie kazie, naomba unga nikakazie kazie.
Sasa wewe mwanamke wewe ana hila, wanakuja kuomba kama hivyo, hiyo ndio hila.
Kwa hiyo nayo ni hila hiyo.
Hiyo ni hila. Kwa nini wewe, kwa nini upike, kwa nini kila siku wewe unga ukazie? Kwa hiyo kila siku wewe unga, kila siku wewe hujui nani kima cha kupika siku yako inapikaje?
Kwa hiyo sasa hapa tumepata aina nyingine ya hila, kuombaomba.
Yaani hila iko sehemu nyingi.
Hila nao kuombaomba nao pia ni hila.
Ni hila.
Si ndio? Haya, tumeona hapa mwanaume kwamba ambaye anafuatilia fuatilia sana vitu vya ndani, tumesema umesema kwamba ni mchoyo. Hila yake ni ya uchoyo, si ndio? Na huyu mwanamke ambaye anatoa vitu vya ndani kugawa, yeye hila yake inaitwaje?
Yaani yule mharibifu.
Mm.
Yaani hila yake yule ni mharibifu.
Mm. Mm.
Inamaanisha kwamba hapendi maendeleo. Yaani kwamba kutokana na nini? Wewe kila siku na mumeo analeta vitu, baada ya kesho alete kingine, wewe kile kile unakichukua unakipunguza. Kwa hiyo kesho alete tena kile.
Mm.
Kwa hiyo upende maendeleo ya mume wako, ni hila pia hii.
Mm. Sasa je, huyu mwanaume atakapoona lile tatizo kwamba huyu mwanamke anatoa vitu ndani anagawa, asiseme akisema ana hila?
Yaani sio kama sisemi. Ndio maana ikasemaje?
Mm.
Kama kaomba labda kwa siku moja tu, katoa, yule mwanamume akifuatilia lile ndo atasema mwanamume ana hila.
Mm. Mm.
Lakini kama yule mwanamke ndo hila yake hiyo, yaani mpango wake kuharibu haribu vitu tu, yule mwanamke ana hila, mwanamume ana haki kumsema.
Sasa utakuta huyu mwanamke ndo tabia yake, yaani hila, si ndio?
Ndio hila sasa hiyo.
Kwa hiyo tunakuta huyu mwanamke kumbe ana hila ya kugawagawa vitu. Sawa. Mwanaume ana ile tatizo analiona. Nimeuliza hapa Helena. Huyu mwalimu, huyu mwanaume huyu ile tatizo analiona kwa sababu mtu anaponunua vitu ndani anavinunua kwa mahesabu.
Sawa.
Sawa. Lakini yule mwanaume anakuwa anakaa anaona, hivi vitu mbona vinaisha haraka? Sawa. Ghafla vitu vimeisha. Ghafla vitu vimeisha. Huyu mwanaume lazima atafuatilia kuona tatizo liko wapi, si ndio?
Sawa.
Je, huyu mwanaume akiamua kufuatilia vitu vyake ana hila?
Ndio maana pale nikakupa jibu kwamba yani sio kwamba yule pale mwenye hila pale ni mwanamke.
Kwa hiyo mwanamume anapofuatilia anajaribu kumweka sawa mkewe. Ila kwamba mwanamume tunaosema sisi ana hila kwamba mwanamke hana tabia zile za kutoa toa vitu. Ila yeye tu akija pale akipiga mesa, aina akinunua mboga anataka aijue mboga imetumika tumikaje. Akinunua unga anataka unga ajue umeendaendaje. Yule ndo mwenye hila. Sijui umenielewa hapo. Yaani watu wawili tofauti hapa. Kuna mwanamke ana hila ndo anamsababishia mwanamume afuatilie ile swala. Sasa yule mwanamume anafuatilia afuatilii hila. Yaani kwamba anafuatilia ili kumweka sawa mkewe. Kwa hiyo
Helena, wewe unazijua aina ngapi za hila? Kuna aina ngapi za hila ambazo unazijua kwamba huyu ana hila? Si unakaa mtaani kule unakaa unaona kwamba huyu ana hila, yule ana hila, yule ana hila.
unaona huyu hana hila.
Wewe unazijua aina ngapi za hila?
Kuna aina za hila nyingi tu.
Na kwa mfano, hebu tupe sasa aina za hila hapa ambazo unazijua wewe.
Ndio kama hivyo mwanaume anahesabu nyama, hiyo hila.
Sasa kama mimi nahesabu nyama, zile nyama si za kwangu mimi, itakuwaje hila?
Sasa kwa uzihesabu.
Sasa ndio zako sasa ndio mpaka uzihesabu.
Nijue namwamini sana.
Kwa hiyo muamini mkeo. Umwamini mkeo. Sasa kwa nini unazihesabu?
Nijue idadi yake.
Sasa ukishajua ndio iwe nini?
Nikijua idadi yake tunapanga bajeti. Tunaishi kwa bajeti sasa hivi mjini hapa.
Sasa ndo yaani kwamba bajeti, kwani mwanamke atashindwa kupanga bajeti? Ukiona mwanamke mpaka kakua mpaka kakabidhiwa kwa mume, yaani huyo kashakuwa yuko makini, bajeti anaiweza kila kitu, ndo anapanga bajeti. Na ndio maana nikakwambia ukimuona kwamba anapitia yaani anafanya hivyo vitu kugawagawa, ndio huyo bado hajakaa sawa, ndio mwanamume unaweza kufanya nini ukamrekebisha. Lakini sasa wewe na kwa ila yako awe anagawa kwa watu agawi, wewe ukirudi kule, ukirudi nyumbani na mboga samaki huo unamchukua unaanza kumkatakata vipande. Kipande hiki utakula wewe mchana, hiki jioni, hiki utalipa watoto, hivi unaniwekea mimi.
So hila hiyo.
Kwa hiyo hiyo ni hila. Kwa hiyo mwanamke mwenyewe ajue kwamba hapa mume wangu anatakiwa nimwekee hiki, watoto nimwekee hiki.
Kwani kipimo cha mwisho kabisa cha nyama kwenye mabucha yale au samaki ni kipimo cha aina gani?
Robo.
Robo. Si ndio? Samaki robo kati ya mume na mke. Sawa? Kati ya mume na mke, samaki robo huwa wanamtumia kwa siku ngapi?
Siku moja.
Siku moja. Yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni, si ndio?
Inategemea, yani inategemea nini najua? Uwezo wako. Mwingine hiyo robo anakula mchana na jioni, mwingine anakula jioni tupu. Ndio maana kwamba inategemea uwezo wako. Yaani kula kitu mtu inategemea na uwezo wake. Hiyo hiyo robo mtu anaweza kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Mwingine
Au mwingine hiyo robo akala mchana, au akala tu mchana na usiku. Na mwingine robo hiyo hiyo inawezekana akala usiku, mchana, usiku mpaka kesho yake mchana akala.
Tunaye mtoto wa nguvu kabisa hapa, mtazamaji wetu mpendwa kabisa, anaitwa Shabani Hongo.
Ongo jamani, ongo. Za siku kwanza ulipotelea wapi? Yaani nilikumisi sana.
Shabani Hongo, karibu sana ndugu yangu, tulikumisi sana hapo. Tulikuwa tunakuzungumzia sana. Umepotea ndugu yetu, umeenda wapi? Shabani Hongo anasemaje? Shabani Hongo anasema shehe, hiyo ni hila.
Hiyo hila kuhesabu nyama. Yaani kwani ongo kweli kabisa umeliona hilo kama mtu anahesabu nyama ni hila. Tena hila kubwa sana, sio nyama tu. Mwingine yani wanaume wapo wenye hila hadi unga na kupiga mahesabu. Yaani kama kukuchotea unga kikombe, katika kikombe hiki upike hicho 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 hicho. Haje mgeni haje nani, sasa wewe jichanganye mwanamke, ongeza pale akute sufuria kidogo kubwa kubwa jikoni. Utajua yeye nani. Yaani tena alipokupoana haya mwanamume huyu pale pale mbele za watu anaanza kuliamsha. Ili sufuria mbona kubwa, ulipika ugali kiasi gani? Mwanamume mwenye hila.
Sasa Shabani Hongo ndugu yangu, mimi kazi yangu ni kubeba zege. Shabani Hongo, nabeba zege kwa napata hela kwa tabu. Shabani Hongo napata hela kwa tabu mimi. Umeona bwana? Kwa ina maana hata matumizi hapa nyumbani yatakiwa yawe ya makini, yani yatumike kwa makini sana. Ile hela inapatikana itumike kwa makini sana. Kwa hiyo mimi mke wangu ninapoenda kununua nyama nusu, Shabani Hongo, inabidi nizihesabu zile nyama ili tujue zile nyama zitatumika kwa siku ngapi. Sometimes zile nyama zinakuwa unazikausha pia zile. Zinakauka kidogo ili zikaekae kidogo zitumike kwa siku mbili tatu, Shabani Hongo. Kwa maana mimi lazima nizihesabu zile, Shabani Hongo.
Subiri sasa nikwambie bwana. Kama kweli kutokana na hali ngumu, si ndio? Yaani hali yako ngumu, umenunua nyama nusu kwa niaba ya bajeti ya siku mbili tatu.
Si unamwambia tu na mke wangu, bwana mimi kutokana sasa hivi wiki yote na hakika kabisa sitakuwa na hela. Kwa hii mboga jaribu kuibajeti, sio mpaka uende wewe ukahesabu, uhesabu wewe ili wewe.
Afu yeye mwenyewe atajua ataibajetije hiyo mboga.
Yaani mwanamke ndo atajua atajibajeti.
Yaani hiyo kazi mwachie yeye. Afu yeye sasa atajua hiyo mboga ataibajetije mpaka itatosha mpaka usiku umwambia wewe.
Shabani Hongo anasema hapo inategemea na familia yako.
Kweli kabisa. Na ndio maana nikakwambia nyama robo inategemea nani unakula kulaje. Inawezekana robo, ndio maana tukakwambia robo, inawezekana mtu mwingine familia kubwa mlo mmoja tu imeisha.
Nimekaa, nimejitafuta, nimejipata. Sawa. Kujitafuta kwangu kujipata ni huku. Nimegundua mke wangu, wewe kazi yako ni kugawa mboga na vyakula vya ndani ya nyumba yangu. Sawa. Kiasi kwamba mpaka mimi mwenyewe nikirudi kazini nikila chakula unachonekea kile chakula sishibi. Sawa. Ni dhambi au ni vibaya kuhesabu vipande vya nyama au kuhesabu kilo za chakula?
Ni vibaya ndio. Yaani pale wewe ilitakiwa kwamba sio kwamba uhesabu. Yaani wewe pale unatakiwa ufanye nini? Umwambie mke, bwana hiki chakula ulichopika leo mimi sijashiba. Kwa hiyo niongeze katika chakula unachopika ongeza kidogo. So mwambie hizi nyama ziko kwa vipande vinne. Mbona mimi nimeambulia kimoja tu?
Sasa kwa nini nimwambie ongeza kati ya wajibu wake anaujua? Kwa mfano, sisi tumepiga mahesabu hapa tunakula nusu mimi na wewe. Sawa? Mimi na wewe tunakula nusu, Helena. Sawa? Tunakula nusu mimi na wewe. Nakuja nakuta ile ratiba yetu tuliweka kwamba usiku mchana sipo mimi nyumbani, lakini kila siku nikirudi usiku kwamba mimi uniwekee pale msosi nusu labda au robo. Unajua kabisa mimi mume wangu anakula kipimo hiki. Si ndio? Nakuja pale nakuta chakula kidogo sana.
Sasa nisikilize sasa. Inawezekana umekuta kidogo, labda amekuja wageni na afu hela yenyewe uliacha, kama ulishaacha mchele wako nusu, ule ulishanunua nusu, umebaki nusu. Kaja mgeni. Kwa hiyo yule mgeni tumnyime chakula, kuuliza wewe unataka kula nusu peke yako.
Hayupo kwenye ratiba mgeni.
Kwa hiyo anyimwe.
Hayupo kwenye ratiba sasa mtampaje?
Ndio hila inaosemwa hiyo. Sasa hiyo ndio tunakwambia hiyo ni hila. Kwa hiyo kwamba akija ndugu yangu mimi nisimpe chakula kwa sababu wewe utakuja kulalamika, ndio hila hiyo.
Sasa anatakiwa atoe taarifa wiki moja kabla hajaja nyumbani pale kwamba jamani mimi wiki ijayo nitakuja.
Umesikia sasa? Na hata kama ukifanya hivyo, ubaya unapata wewe. Hapati, yaani upati wewe, ubaya unapata wewe. Utakuta pale umeenda, mgeni mwingine anakuja pale unapika.
Mwanamke.
Unapika unamaliza kila kitu mpaka unaingiza mtu mpaka akwambia kwa heri, haya kwa heri kweli. Ubaya unapata wewe, upati wewe.
Shabani Hongo anasema vibaya na pia haifai kumwambia, unatakiwa umezee mambo mengine. Sasa Shabani Hongo, hawa wadada au wake zetu hawa wana mtindo wa kugawa gawa hivi vyakula. Shabani Hongo, umeona bwana? Wewe unakuwa unajitafuta huko, unatafuta kwa tabu. Matokeo yake unarudi nyumbani unakula ushibi, vitu vinagaiwa tu, vinatolewa. Ukivifuatilia hawa ndio wanasema kwamba mwanaume ana hila, wakati wewe unafuatilia halali yako.
Na muda mwingine unavyofuatilia, mwingine hata agawi.
Sio kufuata
Mwingine hata agasema tu ila hapo kwa ulileta mchele ulimwambia basi ufike mwezi kabla hujafika mchele umeisha, wewe unaanza kuongea. Na mwingine hata agawi.
wewe mwenyewe tu, yani kwamba yani ushazoea kwamba kupekua pekua.
Wewe mwenyewe tu ila yako.
Kwa hiyo kwamba yani usikie kwamba yule mkeo kuna kitu kagawa, usisikie. Yani wewe ukirudi kazini wewe mpango wako yani kufunuliza funuliza tu. Ndio kawaida hiyo, ndio ila tunayosema.
Kwamba mimi nikirudi kazini kazi yangu kufanyaje?
Kufunuliza funuliza.
Ni sawa au si sawa kwa mume?
Si sawa.
Sasa
Unafunuliza funuliza nini?
Kwani kiongozi wa familia ni nani?
Kwa hiyo kiongozi, kama wewe kiongozi wa familia, kama ndio unanikuta mimi ndio mke yenyewe, kama mimi ukianza kufunuliza funuliza leo na kesho nakuachia upike wewe.
Kazi yoyote, kazi ya kiongozi yoyote, kwanza ni kuhakikisha usalama wa watu wake. Sawa? Kazi ya kiongozi yoyote ni kuhakikisha usalama wa watu wake, lakini pia kutambua vitu vyote ambavyo vinaendelea katika ule utawala wake pale. Vyote. Lazima ajue vitu vyote vinavyoendelea katika ule utawala wake pale.
so
Hiyo ndo kazi kubwa ya kiongozi.
Kwa hiyo ndo achunguze hadi mboga.
Lazima mimi nijue mboga hii imeliwajiliwaje humu ndani. Lazima nijue mimi si kiongozi pale.
Yaani kwa hiyo yani wewe Mwanaume unakosa kazi za kufanya, ukakae ndani unahesabu nani finyango za nyama kweli?
Kazi za kufanya si nimetoka kazini mimi.
Umetoka kazini ukirudi nyumbani unatakiwa upumzike, sio ufike nyumbani tena ufike jikoni uanze kuhesabu hesabu nani mboga.
Napanga bajeti pale.
Upange bajeti, mwanamke hawezi kupanga bajeti.
Hawezi, nimemshtukia.
Asiweze, umemshtukia vipi? Yaani mwanamume mwenye hela hana cha kushtukia, hana nini? Yaani hiyo ni hila yake, akifika nyumbani tu lazima apekue pekue. Yaani huyo ndio ujue mwanamume huyo ana hila.
Na mwanaume mwenye hela darasa kama unavyosema. Tena ukuta mwingine sasa kama hivyo baba karudi mwekea finyango tatu anakuita. Ajui pale kuna nani wale njoo baba anakuta sebuleni. Mbona mwekea finyango tatu? Nyama tumenunua nyama nusu. Wewe tena uanze. Hebu nielezee kwanza imekwaje kwaje, mbona nyama ndogo?
Na alikuja nani na nani?
Lazima niulize.
Mbona nyama ndogo? Anaenda ananyanyuka mpaka jikoni anakuja kuhesabu.
Anakuja kuhesabu.
Mbona mna mboga huko? Mboga imeendaje endaje? Wewe tena ndo uanze. Sio
Si vya kwangu vile.
Hiyo ni hila.
Hiyo ni hila.
Shabani Hongo anasemaje? Shabani Hongo anasema kingine, hawa wake zetu wengine hawajafundwa, kila jambo kwao sawa kufanya. Mezea tu, si ushependa.
Mzee.
Sasa mimi siwezi kumezea. Unajua binadamu sisi
Usiweze kwa nini? Ndio maana mwanamume ukaumwa na kolomelo, yaani mara ili kuwekwa kolomelo nini, si mengine uyafiche mwanamume. Yaani unakuwa wewe unapayuka payuka tu ovyo.
sasa binadamu anaumbwa na tabia tofauti tofauti. Wapo watu ambao kazi yao wao ni kumezea tu. Yaani kitu chochote kinachotokea yeye hajali. Sawa? Hajali, hana time, hafuatilii. Ushaona? Ile ni tabia ambayo mtu anaumbwa nayo. Si ndio? Kuna sio tabia nzuri.
Ndio tabia nzuri. Hiyo tabia nzuri inatumia.
Subiri sasa. Lakini binadamu wote tunaumbwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mkosoe.
Kila mtu ana tabia nzuri.
Kwa hiyo sasa kuna mwingine Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba tabia mbaya na nzuri. Anaumba binadamu kulingana na yeye mwenyewe anapopenda.
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Huyu kaumbwa mpango wake kufuatilia fuatilia vitu. Yaani yeye mpango wake chochote kile lazima afuatilie.
Kupekua pekua. Kupekua pekua ni mboga. Ndio hila hiyo.
Kaumbwa. Umeona bwana? Kwa hiyo hila ni nzuri au mbaya?
Hila mbaya.
Mbaya.
Kivipi?
Sasa kwamba hujui kwamba yaani unamkera hata yule mkeo. Yaani kitendo kwanza cha kufanya vile unatoka kazini tu, mfano kama alivyosema nani Elena. Anakuandalia chakula, hujui labda tena mwanamume mwenyewe ila yupo na kaja na rafiki yake hapo. Mmewekea chakula pale sebuleni, akienda pale anakula anakuita pale pale mbele ya yule rafiki yake. Vipi? Mbona hapa hizo nyama zangu imetokea hivi? Hebu twende huku. Huu anatoka pale mbele ya mgeni au yaani hata haya kidogo haoni kwa sababu na hila yake.
Haoni hata aibu mbele ya rafiki yake pale.
Anakuchukua hadi kule jikoni anaenda kuhesabu mboga. Ile ni hila.
Elena, mume anapotoka kazini, anaporudi nyumbani, hafuatilii familia yake, mfano watoto anauliza, "Amjambo, mmekula hivi labda unaumwa?" Hapana, hivi si lazima afuatilie. Kwa hiyo ile hila.
Ile sio ila. Si tunasemea hiyo ila hiyo. Mara uanze kuangalia chakula, mara uingie hapa jikoni, mbona niliacha nyama sijui kama zilikuwa 6, mbona nimekuta moja, hiyo tunasema sisi hapa hiyo ndio ila.
Kwa hiyo kufuatilia watoto kama wanaumwa au wazima pale ndani, nyinyi kama mna matatizo, hii sio hila.
Sio hila. Sasa unataka kujua familia.
Ile sio ila.
Ila kufuatilia nyama pale ziko ngapi, hila.
Hiyo ila.
Sasa mbona nyinyi mnanichanganya? Kwa sababu unajua hila ni tumesema tabia. Si ndio? Tabia. Kwa hiyo yupo mwanaume ambaye anafuatilia kila kitu, tumesema, kwa mpaka watoto wake wale pale ndani anawafuatilia pia.
Ndio watoto wanatakiwa wafuatilie, lakini sio kwamba ukafuatilia hadi vyakula jikoni. Ile ni hila.
Kwani vile vyakula si nimenunua mimi?
Sasa unataka kununua wewe vyako, kwa hiyo si ulishamkabidhi mkeo.
Vyangu. Mimi sijamkabidhi, mimi nimenunua nimeweka ndani
Umenunua viweka ndani, kwa hiyo umeweka tu store vikae tu.
Vipikwe.
Sasa kama vipiko, kwani tena ukaangalie wewe ukaipiga mahesabu wewe vimepikwa vingapi, vimefanyaje, ya nini yote.
Tunaishi kwa bajeti nimesema.
Tunaishi kwa bajeti sawa. Mimi ikiwa mwanamke najua bajeti nifanyeje, kwamba hivi vyakula vimewekwa vya mwezi, nitajua nitabajeti vipi. Lakini mwanamume mwenye hila hatataka, yani afuatilie, yani aje kuambia kabisa hapa leo umepika kilo 1, hapa umezidisha. Yaani ile ni hila. Mwanamke mwenyewe anajielewa.
Wewe hujawahi kumfuatilia mwenendo wa mumeo?
Mwenendo wa mume wangu kivipi?
Yani si mnaishi na mumeo ndani? Hujawahi kufuatilia mwenendo wake?
Nifuatilie mwenendo kivipi yani, kwamba sijakuelewa. Yaani kufuatilia kwamba anavotoka, nifuatilie.
Anapotoka maisha yake huko kama na wanawake hana na nini.
Sasa nipate tabu yote hiyo ya nini wakati yule ni mume wangu? Yule ni mume wangu, ataenda atarudi. Sasa hiyo si hila nianze kumfuatilia mwanamume, sijui kama ndo hila zinazokataliwa hizo, mwisho wa picha utasababisha maugomvi.
Kwa hiyo hila nyingine ambayo tunaipata hapa ni mwanamke kumfuatilia mwanamume, si ndio?
Hata mwanamke kumfuatilia mwanamume sana, ile ni hila, mwisho wa picha utagombana tu na mumeo bure.
Wewe una wivu.
Wivu ninao, lakini sio kwamba ndo nifuatilie mwanamume yaani akose hata raha. Yaani kwamba akitoka kidogo mimi nipo nyuma, akaenda kuoga mimi nishachukua simu yake nimeweza kupekua, ile ni hila.
Je, wale wanawake ambao wakiwa jikoni ile nyama wakati inachemka mpaka inaiva inakuja kwenye meza washakula finyango 5.
Ndio hila zinazosema.
Sasa si ndio mwanaume lazima afuatilie. Sasa finyango zile zihesabu.
Ndio maana nimekwambiaje kwamba sio kwamba mwanamume lazima ufuatilie vile. Ushafahamu? Yaani kwamba na mwanamke hatakiwi afanye vile. Kwa mwanamke kwa kujielewa hawezi akakaa jikoni akaanza kuchukua, lakini wanawake wengi pale wenye hila hiyo nao wapo, anabandika nyama nusu inakuja kufika mezani robo.
Umeona sasa, umeona sasa.
Sasa hiyo nayo ni hila. Hiyo ni hila, ndio maana kusema hila ipo kwa wanawake na kwa wanaume pia.
Kwa kumbe tunaona hila nyingi za wanaume zinatengenezwa, ni hila za kutengenezwa na wanawake, zile tabia zao.
Sasa umesikia ndio sasa ukishaona hivyo unapuuzia, sio unafuatilia.
Napuuzia vipi mimi hela yangu naipata kwa tabu? Sasa hela yangu nyama inaisha haraka.
Kikubwa sitakuwekea nyama.
Shabani Hongo anasemaje?
Asingekuwekea kweli.
Yupo mwenzetu alizoeshwa matandu na mama yake.
Umeona hila nyingine. Hila nyingine hiyo.
Alivyooa akawa hawekewi matandu. Hila ikaanza hapo.
Ndio ni hila pia hiyo. Umeona ndio nakwambia hila zipo za aina nyingi. Yaani kama hiyo aliyosema Shabani Hongo ni hila, yaani hiyo hila sio nzuri. Kama hivyo kashazoeshwa na mama yake. Alivyooa sasa anaanza kumsumbua mke, labda matando afanye hayapati. Utakuta mtu kama huyu mwisho wa picha anashindwa kuishi na mke wake kutokana na ile hila yake. Mwanamke bila hawezi. Kwanza sasa hivi wanawake ubaba hatupalilii, unajua.
Hila nayo hiyo.
Sasa hila wapi tunapikia magesi, gesi tutapata mkaa kupalilia juu. Ndio tunavyopika bila matando. Sasa wewe ndio unaanza kudai matando, ndio hila hii.
Na mimi nadai kweli napenda.
Sasa unadai kwa gesi tunapataje nani matando, tunapataje kwenye gesi matando?
Shabani Hongo, Shabani Hongo ndugu yangu. Huyu sio kama kazoeshwa matandu. Mwana bwana.
Huyo ni hila yake.
Ukiachana na matandu, huyu alikuwa anakula vyakula vingine tu vingi, lakini inaonekana katika kula matandu, wale matandu ndo ameyapenda.
Sio kuyapenda ni hila hiyo. Kupenda kitu gani? Yaani hiyo ni hila aliyokuwa nayo huyo mtu.
Wewe unapenda chakula gani sana?
Nini? Mimi chakula chochote nakula.
Kuna hivyo favorite food ambayo yani chakula chako ambayo ukila unajisikia raha kabisa.
Mimi napenda ndizi.
Huyu bwana anapenda matandu.
Sasa matatu sababu yanatengenezwa. Lakini ndizi ni chakula, ni mlo kamili. Lakini matatu mpaka uyatengeneze. Kwa hiyo asipotengenezewa ndo hila inayokuja, na anaweza kaacha wake zidi ya kuacha. Na tena sasa hivi mfumo wetu wa kupikia gesi tunarahisisha, hamna mkaa. Ndo kabisa.
Nilichogundua ni kwamba nyinyi wanawake mnawatia sana hila wanaume.
Wanaume wana hila. Na sio wanaume tu, hata wanawake sisi tuna hila pia.
Yaani nyinyi
Kama hizo unazosema wewe, mwingine kula jikoni.
kwa mfano ili swala ambalo amelisema hapa bwana ndugu yetu Shabani Hongo, sawa? Amesema huyu bwana alikuwa anapenda sana matandu, si ndio? Akifika atakwambia mke wangu we, mimi bwana mimi ukipika ubwabwa mimi napenda sana hii kitu. Napenda sana matandu. Si ndio? Umwekei.
Sasa hila yake mimi asiletee mimi hapa, ndio maana nimekutolea mifano. Si hapa tuna sasa hivi tunapikia gesi, haya matatu mimi nitapata wapi? Yeye yale ubwabwa ashibe, sio nitafute mimi sijui matando, kazi ya kuunguza unguza ubwabwa mimi naiweza muda huu.
Si upikie mkaa natoa hela.
Upike mkaa, hujui kama mikaa imekatazwa.
Umesikia? Kaya jiko la mkaa hana.
Shabani Hongo anasema huyo jamaa mpaka sasa hivi ana ndoa tatu.
Na kweli Shabani, yaani huyo sio tatu tu, atafika hadi ndoa saba huyo.
Na wewe atamaliza hadi ndo wa 10.
Kwa nini sasa? Yaani kisa matandu tu mnashindwa kumwekea matandu tu jamani.
Sasa ndo kama hivyo ninavyokuambia, sasa hivi tunatumia sana gesi, wewe matatu tunatoa wapi? Ndo hayo, yaani kama ana ndoa tatu huyo Shabani, wewe yaani mpaka mwakani wa mwezi wa pili utaniambia atakuwa hao watatu wote kashaacha.
Helena, wewe unapenda ukoko upendi? Ukoko. Ukoko ule ambao uko chini ya sufuria, chakula kimepikwa uko chini ya sufuria ule, wewe unapenda upendi?
Sipendi.
Upendi. Lakini pale mtaani unapoishi kuna watu wanapenda wapendi.
Wanapenda.
Wapo ambao watu wanapenda ukoko. Na akiukosa anakuwa hana raha.
Ndio.
Si ndio huyu bwana Shabani Hongo ndugu yake kwamba yeye matandu anayapenda sana, kwamba akiyakosa ndio anakuwa hana raha. Sasa inakuwaje hila?
Hiyo ila yaani kama alivyosema Shabani, basi kule mtaani kwa tunakaa na mbaba mmoja, yeye akirudi kazini mpango wake mkeo akipika ubwabwa amwekee mchele atafune. Yaani kila jioni yani kikombe chake cha mchele katika sukari anakaa anatafuna. Ile ni hila.
Ah, sio hila ile.
Hila hii.
Ile sio hila.
Kumbe ni nini kama sio hila?
Si ni kitu anachokipenda.
Kitu unachokipenda kitu gani hila hiyo? Kupunguza nani tu bajeti ya mchele.
Hali yenyewe ngumu sasa hivi, mchele wenyewe umenunua robo, wewe uchote wewe utafune kwema. Kama sio hila kumbe kitu gani?
Kwa mfano mimi, mimi hapa, mimi napenda sana wanaita makande. Makande yale ya nazi. Umeona bwana? Lakini mahindi yake yawe machanga. Ushaona? Napenda sana. Kwa kupenda kwangu yale makande ya mahindi machanga ya nazi ni hila.
Ile sio hila. Kila si unakipenda tu chakula fulani nakipenda. Lakini kwamba tunachosema sisi hila ni mfano kama hivyo tulivyokuambia ubwabwa. Yaani ubwabwa mtu aunguze makusudi ili mradi upate wewe matando ndio hila ile. Lakini kupenda kula.
Matando yaunguzwi kusudi.
Sasa si ndio uunguze makusudi weke ukafunikia tokee mpaka upate mkaa kupalilia.
Si ukifunikia tu yanatokea pale juu.
Kama hujapata mkaa umepika kwenye gesi unapataje matando? Ndio anavoacha wake. Sikakwambia hapa Shabani Hongo. Kachangapi huyo?
Watatu.
Watatu. Mpaka mwezi wa pili atakuwa na watatu wengine kashaacha.
Helena, wewe upendi matandu?
Sipendi.
Upendi. Unapenda nini kwenye ubwabwa?
Napenda bobo kama bobo wenyewe.
Unapenda ubwabwa kama ubwabwa?
Eh,
Ukizidishwa chumvi ule unaupenda?
sipendi.
Upendi. Kwa hiyo mwanaume akija pale akisema ubwabwa na chumvi hila.
Pale sio ila, pale kasema kweli.
Ah,
Sasa kwamba mtu akikosea kumwambia unamwambia sio ila bwana, hapa umekosea.
Shabani Hongo anasema shekhe, matandu tu ndoa zinakuwa ngumu hapo.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Yaani matandu tu kwanza lazima mtu akeleke. Yaani mwanamke lazima akeleke tena, yaani tena na ndoa inavunjika. Kwa sababu kila ukirudi wewe matandu matandu. Matandu matandu, si ndio ugomvi unautafuta ugomvi sio kwa sababu.
Mimi kuna rafiki yangu yeye anapenda mfano samaki ule. Samaki ukipika samaki. Ukipika samaki yeye anapenda sehemu ya kichwa. Sehemu ya kichwa hii.
Yaani
Ukimnyima sehemu ya kichwa mmegombana.
anapenda kichwa tu.
Yani
Sasa subiri, naomba niulize. Sasa hivi tunaenda sokoni, tumeenda kununua samaki, tumepata vipande vya kati vya mkia. Yeye atakuwa hali mboga atakula.
Atakula lakini atakuwa hana raha.
Ndio hila zinazokataliwa hizo.
Na hata huyu bwana ndugu yake Shabani Hongo, sio kama akikosa matano anakuwa ubabu wa hali, anakula.
Si ndio hila hiyo?
Sema anakuwa hana raha. So hila mapenzi ile ni kutaja mapenzi.
Mapenzi ya nini hila hiyo?
Kwa mfano kuna mtu mwingine hapa hawezi kukosa uwanjani kwenda kuangalia mpira, ile hila.
Hiyo si mapenzi ya mpira.
Sasa sina yule anapenda matandu.
Lakini sikia kwa nisikiza kwambie. Ile ni hobi. Kuna hobi na hila. Yaani kwenda kusema kupenda kwenda kuangalia mpira uwanjani akosi kwenda uwanjani, ile ni hobi yake kuangalia mpira. Lakini hiyo nani hiyo kuangalia kutaka matandu ile ni hila. Ila ya kwenda uwanjani ni hobi, ana hobi yake kuangalia mpira.
Kwa Helena, kupenda matandu na kupenda mpira, kipi hila?
kupenda matandu ndo hela.
Sasa inakuwaje hila? Yaani huyu mpira anapenda, so hila. Ila huyu matandu anapenda hila kivipi?
Mpira sio hila, ile ni hobi.
Kivipi? Yaani hobi kivipi?
Si hobi yake angalie mpira, yani apendelea sana mpira.
Na mimi hobi yangu napenda matandu.
Upenda matandu hiyo hila hiyo, upenda matandu kitu gani?
Nyinyi bwana mnatutia hila wanawake, hizo sio hila.
Hiyo ni hila.
Hayo mapenzi.
Mapenzi ya nini ya kupenda matandu?
Mapenzi yake mtu anapenda.
Hiyo ni hila.
Umeona bwana? Wewe upendi kwenda kwa mboga jikoni?
Yes.
Sipendi.
Uonje wewe. Wewe Helena huonje mboga jikoni?
Ah, kuonja naonja ila so yani ndo nichukue hapa kama nyama hapa finyango tatu hapo ndo napika.
Je, kuonja mboga jikoni ni hila ama sio hila?
Kuonja mboga sio hila, kuonja mboga yani ni guarantee mboga lazima uonje kama chumvi imekolea. Sio umechukua katika bakuli umepakua umekana pembeni unakula useme unaonja, ile ndio hila linakataliwa. Lakini umeonja tu mchuzi kidogo, unajua kama hapa chumvi imekolea, ndimu imekolea. Sasa utapika tu.
Au utakuta mwingine kama hivyo anapika nyama anataka anaweka kwenye bakuli supu ile ila.
Hiyo hila.
Anasema Shabani Hongo anasema hapana. Hiyo ndio hila. Ameshachagua aina ya mahindi. Je, makande nayo yanachagua?
Mahindi.
Hiyo ndio hila.
Unaona hila kuchagua mahindi yale, unataka yale mahindi machanga.
Eh, hiyo ndo ila. Eh.
Yaani inamaanisha kwamba makande mahindi yoyote unapika.
Ndio maana basi nikasema basi mtu anapenda kwenda kuangalia mpira naye pia na hila.
Hapana, mpira ule ni hobi.
Kwa nini kati ya karanga na korosho unapenda nini?
Ne?
Kati ya karanga na korosho unapenda nini? Shabani Hongo atujibu. Kati ya karanga na korosho Shabani Hongo atujibu anapenda nini? Kati ya karanga na korosho.
Nijua mimi nataka nikutajie ninachopenda.
Subiri, Shabani Hongo tujibu. Kati ya karanga na korosho unapenda nini ili tukuone wewe hauna hila? Kati ya karanga na korosho unapenda nini? Kwa sababu mimi kupenda kwangu mahindi machanga sio hila, napenda.
Ni ila ile kwa sababu kando unapika kwa mahindi aina yote. Sasa unachagua mpaka yawe machanga. Kwa nini ikiwa Yakiwa yamekomaa ile makande yale ule au yapendi au na nini?
Subiri, kuna aina ngapi za karanga?
Nini karanga?
Karanga
Karanga zipo kubwa, zipo ndogo ndogo.
zipo za kukaanga, zipo mbichi.
Zipo za
Kuna mwingine anapenda karanga za kukaanga. Sawa. Kuna mwingine anapenda za kuchemsha, si ndio?
Ndio.
Ndio.
Kuna mwingine anapenda za nini? Mbichi. Je, hao wana hila?
Sasa umesikia? Kuna subiri, kuna kupenda na kukera. Yaani wewe kwako hiyo ya kwao hiyo ni kero, ndio maana inaitwa, ndio maana inakuwa ni hila hiyo. Kwa hiyo wewe kwamba ukiwekewa yale mengine uliziki yani. Ndio maana yaani uliziki, ndio maana ila yako.
Sio kama siri nakula, ila mimi raha yangu kula yale ya mahindi machanga. Ushaelewa? Ndio maana nikakuuliza wewe kati ya korosho na karanga unapenda nini? Ili tukuone nawe una hila kupenda
Mimi sio na hila mimi kwa sababu mimi mtu wa kusini, asili yangu korosho, lazima nipende korosho.
Shabani Hongo anasema mpira ni mapenzi. Sawa. Ila kwenye chakula ni hila.
Ni hila.
Kwa hiyo kumbe kwenye kupenda vitu sasa tunachaguliwa vitu vya kupenda ili tusio na hila.
Sio kama unachagua
Sikasema Shabani Hongo kwamba mpira ni mapenzi. Shabani Hongo kasema mpira ni mapenzi.
mpira. Ndio.
Sawa. Ila mimi chakula ninachokipenda kukitaka hila.
Hila ndio hiyo. Kwa nini uchague vyakula? Hiyo ni hila. Kwani jamani mjini membisi hivi yupo wapi jamani?
MG yupo. MG yupo. Shabani Hongo anasemaje? Ladha tofauti hizo nafikiri zile karanga. Sawa. Na yale makande sasa.
Nani mm.
Makande ya mahindi ambayo yamepevuka na mahindi machanga.
Mm.
Ladha na yenyewe pia ni tofauti. Mimi napenda ladha ile ya mahindi machanga. So hila.
Yaani yote, yaani ndio maana nakwambiaje? Yaani yale yote ni mahindi. Sasa wewe kutaka sijui machanga yalokomaa hiyo ila hiyo. Lakini ukipikiwa yalokomaa pia ni utaita kande na zile utaita kande.
Helena, nina rafiki yangu mmoja, yeye hata umlisho ubwabwa mwaka mzima. Sawa. Yaani yeye umlisho ubwabwa mwaka mzima. Yeye anakula. Sawa.
Ndio.
Ile nao ni hila.
Hamna, hiyo sio hila.
Ule ubwabwa anaupenda, si ndio? Sasa mnaniambiaje mimi?
Sio na upenda kwa sababu yaani yule ndo hana ila. Chakula si ndo kishakuja sasa atabaguaje chakula? Ushamlisha mwaka mzima ndo chakula ulichomletea. Kwa hiyo lazima rizike.
Kwa hiyo ina maana huyu anakula ubwabwa mwaka mzima, usipompa ubwabwa nafsi yake itakuwa haijafanyaje?
Hajafanya? Hajaridhika.
Haijaridhika. Sawa? Kwa sababu anakula ule ubwabwa mwaka mzima kwa sababu ubwabwa anafanyaje? Anaupenda, si ndio? Na huyu ambaye anapenda matandu, umeona bwana? Kile ndio kipenzi chake anachokipenda, usipompa lazima atafanyaje?
Nafanya nini?
Atakasirika.
Sasa hasa matandu kwenye gesi unatolea wapi hayo matandu?
Akasirike nini ila hiyo?
Ndio unapika kwenye mkaa.
Na jiko la mkaa sina.
Una kuni, zipo pale kuni zinauzwa, unapikia kuni, zikibaki ile kuni ukishapika kuna baki mkaa ule unauweka juu pale.
Subiri nikwambie, nyumba zetu za kupanga hizi. Hata jiko hamna, tunapikia ndani. Utabeba nani kuni utaenda kuweka chumbani?
Shabani wangu anacheka.
Nakuuliza nyumba zetu hizi za kupanga, chumba kimoja, hatuna jiko. Jiko unapikia ndani. Kwa hiyo utabeba hizo kuni zako utaenda kuweka ndani kwa mtu kupika?
Au wengine unakuta kama vile nje kwake kuna marumaru. Vile na marumaru utaweka majifi yako pale na mkaa na kuni zako upike. Mama nyumba sasa atakupa notice siku hiyo uhame.
Tena notice akupe notice utasema sijui ukae mwezi, sijui miezi miwili, sijui mitatu. Atakuhamisha muda huo huo, atakwambia sasa hivi ondoka. Kama uko umelipa kodi ndo anapokurudishia hela yako hii, katafute chumba.
Mimi kufuatilia vipande vya samaki, kufuatilia vipande vya nyama, kufuatilia ubwabwa nusu tutautumia kwa siku ngapi pale ndani, sio hila, kwa sababu mimi ni mwanaume na lazima nijue matumizi ya kitu chochote pale ndani.
Hesabu nyama.
Hadi ndoo za maji nataka nijue zimetumika ndoo ngapi, kwa maana sisi kwa wiki
Leo ndo ngapi zimeogwa maji? Kwa hiyo tunanunua maji kiasi gani? Sio tunanunua maji hapa naoga oga ovyo. Kwa hiyo yaani wana bajeti kubwa kweli.
nijue. So bajeti sasa.
Yaani hivyo bwana utamaliza wake. Yaani kwamba mwanamke, kwa inamaanisha kwamba mwanamke asioge unamhesabia leo oga nusu ndoo na kesho nusu ndoo. Kwa hiyo kutwa nzima hata kisikia joto asioge tena maji. Akija baba fulani hapa akiangalia maji yamepungua, bonge la ugomvi.
Mimi mjanielewa.
Ndio ila hiyo.
Mimi mjanielewa.
Tunakuelewa, hii ndio ila yenyewe hiyo.
Mimi sikukatazi kutumia maji.
Sasa si ndio mpaka upige mahesabu maji yametumika kiasi gani? Si ndio ila hiyo?
Ili nijue sasa kesho niache shilingi ngapi.
Hizo ila hizo.
Subiri sasa. Mimi si nikija pale lazima nipige bajeti za ndani. Umeona bana? Lazima nipige bajeti za ndani kwangu. Nimekuja pap, Nimeacha ndoo 10. Naenda kwenye ndoo pale naangalia pap, niliacha ndoo 10 zimebaki 8. Ah, kwa kesho katika maji hapa nitatakiwa nitoe hela ya maji shilingi kadhaa. Narudi jikoni. Ushaona bwana? Naenda jikoni pale. Ubwabwa tulinunua kilo 1, si ndio bwana umepikwa. Katika kilo 1 umebaki nusu. Kwa ina maana hapa itakuwa nitoe kadhaa ukanunuliwe mchele. Si ndio? Natoka naenda kwenye mboga sasa, nafunua pale. Bwana mke wangu wewe ulinunua nyama ngapi kilo ngapi? Ah, nusu nusu na hesabu. Tata bwana nusu nusu inajulikana vipande vyake. Umeona bwana? Au kama ilipikwa samaki na hesabu pale vipande samaki robo, tuna vipande vyetu 5 6, mbona hivi vipande viko 6 sawa.
Eh.
Kwa ina maana kesho natakiwa ninunue samaki. Ndio hivyo.
Ndio hivyo gani hiyo hila? Ukahesabu vitu jikoni ili weje? Hiyo ni hila. Na yani tena hila hiyo sio nzuri. Yaani hivyo bwana utamaliza wanawake kwa hila kama hiyo. Hamna mwanamke analizika kwamba mwanamume akamhesabie mboga. Yaani hiyo ni hila, tena hila mbaya sana.
Shabani Hongo. Shabani Hongo. Shabani Hongo anasemaje? Kuna mshairi anasema mazoea yana tabu. Umeona bwana? Acha hila hiyo.
Sana kabisa, mwambie aache. Tena huyu bwana huyu kazi, yaani huyu bwana wifi nyumbani anapata tabu.
Hapa ni tabu. Hapa ni tabu.
Wewe unafanya kazi ya kuhesabu hesabu.
Wifi yenu hapati tabu kwa sababu anajua kabisa kwamba arrijalu kawamuna ala nisa, mwanaume ndiyo kiongozi wa familia, anatakiwa anapokuwa anarudi nyumbani lazima akague nyumba yake, aikague.
Kwa hiyo subiri bwana nikuulize. Mfano saizi wewe upo huku kazini. Ghafla kule nyumbani ukaja mgeni, si ndio? Wewe ushampigia mahesabu, hizi nyama nimekuachia vipande vitano na ule viwili tu vitatu niachie mie jioni, si ndio? Kaja mgeni tena dada yako au mamako, asimpikie ugali akala kwa sababu utakuja kuuliza mboga, si ndio?
Sasa nyinyi katika matumizi yenu siku na ile inabaki mnaiweka chochote.
Nijibu swali kwanza. Je, una nani hapo ampikie chakula simpikie?
Kwanza
Sasa nipigia simu mamako kaja.
Kwa mpaka upige simu.
kakupigia simu upatikani.
Lazima mimi simu yangu iko on, hata nisipatikane
Ah ah.
Sasa subiri
Wewe binadamu ipo siku utakuwa
vipi?
kwanza, mwache
patikani.
Aenda kukopa.
kwanza, subiri kwanza apatikane, anapatikana. Mfano saizi hapo upo kwenye kipindi. Yeye akapiga simu, wewe simu yako ipo silence, hujaipokea. Mgeni kashafika, atakana njaa mpaka muda akakopeni.
Aenda kukopa.
Kwa hiyo ile mboga ilikuwa ndani asimpi.
Ah, sasa anaenda kuongezea, maana nikirudi mimi na wale wameongezeka, si lazima mboga iongezwe.
Sasa atamkopa nani hapa?
Sasa
Na?
Atamkopa nani?
Si anaenda kukopa zinapouzwa zile mboga.
anaenda yani akakope buchani.
Yaani ende buchani akakope. Kwa hiyo buchani pale anakopesha.
Sasa kama
Wanakopesha si mshikaji wake yule.
kwa hiyo kama mjui
Anamjua sasa atanuaje sehemu ambayo hajulikani yule. Lazima wanawake wana sehemu zao. Bwana wanawake bwana, nao hiyo nao pia, hiyo pia nao hila.
sasa
Umeona bwana? Hiyo nao hila.
Ipi hiyo
Wanawake wana mtindo wa kununua sehemu moja tu. Hiyo nao hila.
kununua sehemu moja hilo sio ila, yani ile kununua sehemu moja anajizoesha kumzoea mteja. Kama ulivyosema hapo, kuna kupata na kukosa. Siku umekosa, una uwezo ule mtu kufanya nini? Kumwambia nikopeshe, sababu kila siku si anakuona. Kwa sababu hiyo sio ila, hiyo kawaida hiyo.
Kwa hiyo mama akija kule ataenda kukopa.
Yani itabidi sasa ile mboga ulioweka wewe ile vipande vyako ndio tunavyompa mama. Wewe ukirudi ndio utajua kama kukopa au kufanyaje.
Shabani Hongo anasemaje? Shabani Hongo, mtu wetu wa nguvu kabisa wa mjadala. Shabani Hongo anasemaje? Shabani Hongo anasema ujue hicho unachosema pia kimechangia sana wanawake kuchepuka. Yaani hila.
Eh.
Hila inachangia mwanamke kuchepuka.
Ndio.
Kivipi?
Kwa sababu kama hivyo unavyosema wewe kwamba mboga zile utatakiwa umeshazihesabu. Inamaanisha kwamba kaja mamangu, si ndio? Na wewe pale nikimpa mama kile chakula nakuja kugombana na wewe. Ili nisigombane na wewe ndio pale mwanamke anapoenda kuchepuka, mradi awe na akiba chake, akija mamake amnunulie mboga na ale.
Si unanipigia simu mama kaja, mimi nakutumia hela kwenye simu.
Nikupigie simu. Nikupaka muda wao kupigia na simu hapo, yaani jambo kidogo mpaka tupigie simu.
Asa anakupigia simu haya, ana salio.
Wewe ana salio kivipi?
Sisi hamna.
Ana salio sasa kama vile ulivyoondoka pale nyumbani umemhesabia hela ya kitunguu ya kila kitu, hajabaki hata 500 kununua vocha kukupigia wewe, atafanya nini?
Sasa sina kuhesabia hela tu, ni bajeti ile.
Ndio sasa ndio umeshahesabu kila kitu kupigia.
Na ya vocha na kuwekea pale jelo la vocha.
Uongo, huwezi kuacha kila siku hela vocha. Huwezi kuacha hela vocha. Yaani wewe mahesabu yako utapiga tu mahesabu ya chakula tu mpaka jioni. Hela vocha ndio kama vile mgeni pale kashafika.
Salio yeye ana atafanyaje?
Sasa mgeni akifika si unampa nyama zako wewe? Yaani yule mgeni akija sikakukuta wewe pale nyumbani. Yaani alipokuja tu paka kukukuta wewe. Kwa hiyo naona alipokukuta wewe sasa wewe utachukua zile nyama zako. Mimi zangu ziko pale pale unaniambia.
Zako zibaki.
Hiyo.
Zangu ziko pale pale. Kwa hiyo yule mgeni wewe utakuja utampa zile nyama zako. Umeona bwana? Utampa nyama zako. Mimi nikirudi sasa, si tushapiga hesabu zetu vinyango zetu kwamba pale katika nyama nusu wewe zako nne na mimi zangu nne.
Hiyo ndio ila hiyo.
So hila.
Sasa umesikia, simpi finyango zangu mimi, nitachukua za kwako wewe mbili, za kwangu mbili nampa.
Wewe umpe za kwako.
Sasa ndio ila naosema.
Kwa nini nipe za kwangu?
Kwa nini wewe unakataza nyama yako zako zisile nyama?
Kwa nini umruhusu mgeni aje bila taarifa?
Ya, niruhusu mgeni.
Sasa pale ndo mgeni kashafika umfukuze. Na pale ndo kashafika umwambie ondoka, mtu kashafika kama pale.
Tena nikwambie Elena, mgeni anakuja, kaja mgeni anakukuta wewe ndio upo jikoni, labda ndio unasonga ugali, unatoka kula ugali. Unani ndio unatoa ugali jikoni. Kwa hiyo utachukua ugali utauficha au utaweka ugali ule na yule mgeni.
Ina maana kila mwanamke anayechepuka ni kwa sababu ya hila ya mumewe.
Ndio sababisha kweli Shabani yani kaongea neno la kweli kabisa. Yaani
Kwa hiyo mnataka kuambia watu kwamba sababu kubwa ya kuchepuka ni hila.
ila za wanaume zao kwamba yani matumizi hayatoshelezi.
Ndio.
Je, hakuna wanawake ambao wana hila ya kuchepuka?
Wapo wenye uruka hizo, lakini hiyo pia ni ila.
Hila kwa hiyo nayo ni hila. Kwa hiyo kuchepuka kumbe ni hila tu mwanamke, sio kwa sababu ya mwanaume ndani ana hila.
Mwingine mwanamume anasababisha. Hivyo ushatoka pale nyumbani, umeniachia kama tunavyosema hapo, nyama umeshazipigia mahesabu, umeniachia nyama kadhaa. Ndio kama nilivyokuambia. Na mimi nataka wanja. Wewe bana unanipigia mahesabu kila kitu unanunulia, uniachia hata 100 ya kununua wanja. Ndio anapopita mua mimi nimekopa. Wewe si ndio kulipa ulipi kwa sababu ila yako ushazoea vitu mpaka unihesabie. Ndio mwanamke anavyochepuka kusudi apate 200 akamlipe yule mua.
Mimi umesikia last night. Kuna nani huyo? Kuna mbaba yupo namjua. Huyo baba anakaa na mkewe, anamhesabia mkewe, yaani unajua ni kila kitu. Akienda gengeni anamhesabia nyanya kila kitu, kama buku buku ampe, kama narudi hata 100 arudishe. Yule mwanamke kuna siku sasa akakupaga sabuni. Mama sabuni sikio kaja, mama sabuni kaja, nipe la sabuni. Ela sabuni gani tena? Eh? Kwani sisi tumeshapigana mahesabu kila kitu. Nipe sasa ndio hela imeisha. Wewe naye bwana una nini? Mimi sina hela za kulalamika sio mwanangu, mimi sina hela. Kaingia na kwa sababu nakwambia usikope kope. Sasa mwisho siku kama yule mwanamke anakutaka paka anakopa. Sababu hiyo siku wewe uvondoka, yeye sabuni yeye mstahabu ile mahesabu ya sabuni.
Umesahau mahesabu ya sabuni.
Yeye jana yake kaja akakopa. Leo mwenye sabuni kaja na yeye hela hana, na wewe unamhesabia mpaka hela yote haijabaki, unaanza sasa unaanza kulalamika, unalalamika nini?
Na wala kupo bajeti ya sabuni hujaiweka.
Bwana Shabani Hongo anasemaje? Amerudi tena huyu mtu wetu wa nguvu sana wa kipindi cha mjadala. Shabani Hongo, asante sana ndugu wetu. Shabani Hongo anasemaje? Waelewe hawa wanawake. Umeona eh? Na ndio wake zetu.
Ndiyo kabisa.
Wanachokuambia wako sahihi.
Kweli kabisa Shabani. Yaani huyu tunapomwambia sio, yaani huyu anajifanya anajizimisha data tu, lakini anaelewa vizuri. Ila kwa sababu ndio ila yake ndio maana anaficha ficha makucha yake kwa sababu ndio hila aliyokuwa nayo. Yaani ana hila vibaya mno, lakini tunachokuambia hapa ni cha kweli kabisa. Yaani hata Shabani mwenyewe kaelewa hilo.
Hila ni tabia mbaya au nzuri,
Mm. Ila ni tabia mbaya.
si ndio?
Mm.
Tabia mtu anaumbwa nayo, sawa, hajitengenezi.
Mm. Mm.
Yani mtu hajiumbi tu kwamba mimi niwe hivi, si ndio?
Mm.
Tunamwona mtu ana hila, sawa, tunamfanyaje sasa?
Mm. Ila yaani mtu akiwa na hilo akiambiwa kweli anaacha, kwani ila mbona mtu unabadilika? Si anabadilika anaacha. Lakini sasa ile hila ukimfana kama huyo wa kupenda nani, kupenda nini matando. Sasa akipata mwanamke wa kusema kwamba hii hila iendeleze ndio inazidi kukomaa. Lakini wao wake zake sema huyu mke wa tatu, si kama nani Shabani kasema ana ndoa tatu, hizi mbili zishakimbia, inamaanisha hiyo ya tatu bado anaye.
Anafuata matando tu kule.
Ndio anafuata matatu. Sasa namwambia huyo mwanamke mwenzetu, uelewe kabisa kwamba utavozidi kumpa hiyo matatu kila siku matando ndio unazidi kumharibu. Lakini wewe mkaushie uone kama hiyo ila hatuacha.
Tumefikia mwisho wa kipindi chetu bora na murua kabisa, kipindi chetu pendwa kabisa cha mjadala. Tumezungumzia hila, si ndio? Lakini Wewe sasa Danasra, una neno gani la kumalizia sasa la kuambia watazamaji wa Sheikh Katoto TV kuhusu watu ambao wana hila?
Yaani mimi naambia watu wanao wenye hila, sio wanawake, sio wanaume. Hizi tabia tuziache, sio nzuri. Husababisha hata nyumba kusambaratika.
Watu wanaweza kaachana kwa sababu ya hila.
Kwa sababu ya hila. Kwa hiyo sio nzuri ila tuache.
Helena, wewe unasemaje? Una ushauri gani kwa watu ambao wana hila? Unawaambia nini watu ambao wana hila?
Ushauri wangu kwa watu ambao wenye hila kama alivyosema Danani hapo, yaani waache. Waache tu, sio tabia nzuri.
Ina madhara, si ndio?
Yaani wabadilike, waache.
Labda wewe madhara ambayo ushawahi kuyaona kwenye hila ni kama yapi?
Sio kama hivyo, mtu mwisho wa siku ndio yenyewe namshinda na aondoke.
Mnaachana. Sawa. Ndugu mtazamaji wa Sheikh Katoto TV wa kipindi cha mjadala, kwanza Shabani Hongo ametutumia kwanza kabla tujafunga. Shabani Hongo yeye ametutumia message nyingine, anasema tunatakiwa tujirekebishe wote.
Kweli kabisa.
Anataka tujirekebishe wote.
Kweli kabisa.
Shabani Hongo, uko sahihi sana ndugu yangu, uko sahihi sana. Huu ni mjadala, lazima kuwepo na opposers na proposers ili kutafuta tatizo na kulizungumza kwa undani sana. Hila ni jambo baya sana, si zuri na linasababisha madhara, lina kero. Unajua mtu mwenye hila huwa ana kero, anamkera mwenza wake. Na sio mpaka tu awe mkewe au mwenza wake, lakini
Jamii nzima.
jamii na watu ambao wanamzunguka huwa pia anawakera. Kwa hiyo hila si jambo zuri. Kwa leo tuishie hapa mpaka kesho tena muda kama wa leo, si ndio? Kuanzia saa 11. Si ndio Helena?
Ndio.
Kuanzia saa 11 tutakuwepo hapa katika kipindi cha mjadala leo. Dasnat hakuwepo kwa sababu ni mgonjwa. Kwa naomba tumuombee Dasnat apone, arudi awe nasi katika mjadala hapa.
Nimesahau kuwakumbusha watazamaji wetu kwamba Sheikh Katoto Alhamisi kama kawaida.
Sawa. Watazamaji wa Sheikh Katoto TV ni kwamba Shehe Katoto tutakuwa naye hapa kila Alhamis. Kila Alhamis tutakuwa na Sheikh Katoto hapa, tutazungumzia kuhusu nyota. Kwa hiyo kila Alhamisi msikose, tutakuwa na Sheikh Katoto, tutazungumzia kuhusu nyota. Asanteni sana na kwaherini.